نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwat alkiram, kama mnavyoona haya masiku ambayo kwamba tunaishi ndani yake, ama kwa hakika nadhani si siri wala hauna haja kuwa na elimu kubwa, lakini tunaishi kwenye masiku ambayo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam akiyataja kwa masahaba wake kama akhir zaman. Tunaishi kwenye masiku, siku za mwisho. Tunaishi kwenye siku za mwisho. Tasawar Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotumilizwa, yani alivyopawa utume, akawa yeye sasa ni mtume alingania watu. Kuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ni katika dalili za kiyama, kwa sababu yeye ni mtume wa mwisho. Alivyotumilizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi yatuambia Israfil, malaika yule kwamba apiga parapanda, aliuma tarumbeta, bimaana anangoja kuambiwa na Mwenyezi Mungu, fanya kazi yako ulioumbiwa. Kwa hivyo ikhwata alkiram, tunaishi kwenye nyakati ambazo kwamba si za kawaida. Kwa hivyo mimi nataka kuwaulizeni tu maswali, manake ni lazima tutanabahishane, ni lazima tuoneshane njia, ni lazima tuongozane, bali hatuna budi. Swali langu kwenu al-ikhwata alkiram, alaysa al-maut haq? Je, mauti si haki? Mwenyezi Mungu akusema kullu nafsin dha'iqatul maut? Mwenyezi Mungu akusema aina ma takunu yudrikukumul maut? Walau kuntum fi burujin mushayyada. Mauti ni haki, yatamfikia kila mmoja wetu. Mauti yatakufikia popote ulipo, uwe ndani ya kasri, uwe ndani ya fortress, uwe ndani ya mahandaki, mauti yatakufikia. Madamu ulizaliwa, uliandikiwa na kufa. Falimadha nahnu naishu kaannana la namut? Basi ni kwa nini sisi twaishi kama hatutakufa? Kwa nini twaishi kama hapa duniani sisi tutakuwako milele? Kwa nini tunasahau safari yetu ya duniani? Maisha yetu ya duniani ni muda, ma hiya illa ayyam ma'duda. Rasul asema a'mari ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 40, 60 na 70. Anaishi ziada ya hapo ni bonus kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si wengi. Lakini watu wengi wanakufa katika umri wa 70, watu wengi wanakufa baina ya 70 na 60. Na yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam na sahaba alkiram wengi wameondoka katika umri kama ule.
Nani ametupa sisi dhamana kuwa hata hiyo 70 wa 60 tutaifika? Kwa nini hatuna mazingatio ya maisha yetu haya tunayoishi? Tukumbuke tumeletwa hapa sisi linazraa, tumeletwa duniani kulima. Sanahsid yauma alqiyama, tutavuna siku ya Kiyama. Fi dunya alamal bila hisab wa fi alakhira alhisabu min ghairi alamal. Duniani tunafanya amali bila kufanyiwa hisabu, na yauma alqiyama tutafanyiwa hisabu, hakuna tena amali. Alaysa alqiyama haq? Je, ndugu zangu Waislamu, qiyama si haki? Kuna mmoja wetu hapa katika sisi haamini kuna wacha qiyama alba'th? Kuna katika sisi hapa haamini kuwa tafufuliwa sisi? Kuna mtu katika sisi hana imani ya kuwa sisi tafufuliwa, kuwa huyu Israfil atakuwa ndo wa kwanza kurudishwa ruhu ili apige parapanda watu watoke ndani ya makaburi yao? Siku ya Kiyama wanadamu watatolewa, yukhrajuna min alajdathi siraa, yauma yukhrajuna min alajdathi siraa, siku ambayo kwamba watatolewa kwenye makaburi yao, kila mtu peke yake, tupu tupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haujabeba ile amali ambayo kwamba imeshatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imewekwa kwenye Lauhul Mahfudh, mizani ya Mwenyezi Mungu ya kungoja. Na wote watafufuliwa kulingana na vile ambavyo kwamba walikufa. Man mata sajidan yub'athu yawma alqiyama sajida wa man mata raqisan yub'athu yawma alqiyama raqisa. Yule atakayekufa kwenye sujuda atafufuliwa kwenye sujuda, na alokufa akicheza ngoma atafufuliwa akikata ngoma yauma alqiyama, watu watamshangaa. Mbona sisi twaishi kama haya matukio ni khayali? Mbona sisi twaishi kama haya matukio Rasul hakuyazungumza, Qur'ani haina aya kama hizi? Na waulizeni, alaysa alqiyama walhisab haq? Je, hii siku ya kiyama hii na hisabu ambayo kama tafanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kweli, si haki? Kama kiyama kipo, kama tutafufuliwa, kama tutakufa, mbona tuko hivi tulivyo? Mbona twaishi kama sisi tuna ukoo na mtume? Na wallahi hakuna na atakuwa ukoo na mtume upo, lakini ukoo na mtume hautamsaidia waliokuwa na ukoo na mtume. Seuze sisi. Kwani nyinyi hatuna fahamu sisi Abu Jahal yuko motoni? Sisi hatuna fahamu Abu Lahab yuko motoni? Kwani sisi hatuna fahamu Abdul Muttalib yuko motoni? Kwani sisi hatuna fahamu Abu Talib am Rasul sallallahu alayhi wasallam alladhi kana sanadan fi hayatihi walakin li'annahu ma aslama hatta huwa fi jahannam. Kwa sababu kuna zaidi ya Abu Talib. Kama kweli kuingia peponi kungekoko ama twaingia kwa ukoo na ujamaa, basi hakuna ambaye kwamba ana haki ya kuingia kwa ukoo na kukumsaidia mtume na kwa kumhami mtume, hakuna zaidi ya Abu Talib. Amechukua mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni yatima mdogo, miaka 8, mpaka akamwozesha, na baada ya kutumilizwa akasimama naye kidete dhidi ya kabila lake, dhidi ya Banu Hashim, dhidi ya Quraish. Akaamua yeye atakufa na ibn ammihi.
Atakufa na mtoto ammi yake akamhami mpaka siku ya kufa, lakini hiyo yote haikumsaidia mbele ya alhaq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannahu ma aslam. Kwa hivyo ukoo hautusaidii. Kesho mbele ya Allah jalla fi ula hakuna ila amal. Lakini je, tujiulize kila mmoja wetu, hiyo amal wewe waitekeleza vipi? Jiulize wewe, mbali na huku kuswali, lipi lingine wewe wafanya la dini? Mimi nawauliza ndugu Waislamu, ingekwako kuswali huku si lazima Sheikh Khalifa, nyinyi watoto wetu mungejaza msikiti hivi mulivyojaza? Iwe ni khiari kuja msikitini, wangapi wangekuja kuswali? Iwe kuna khiari baina ya kwenda kula pilao ya leo na kuja kuswali. Wale watakao swali wataekewa, wale ambao hawataki hawajisikii kuswali waweza kwenda wakala. Ikhwata alkiram, billahi alaikum qulu li, niambieni mimi, ni wangapi wangebaki msikitini na sisi tuswali, na ni wangapi wangekwenda kula pilao? Ingekwako hijabu si lazima Sheikh Khalifa. Nielezeni ni watoto wetu wangapi wa kike wangekuja mutahajiba, wamevaa jalabibihinna juu ya vichwa vyao mpaka zikafunika vifua vyao. Ni wangapi wangevaa hijab ya hishma, hijab shar'an? Ni wangapi? Na nyinyi kila mmoja wetu yajijua tukitoka hapa skuli namna tulivyo kwenye zile holiday. Yule ambaye kwamba Mola wake yuko Sheikh Khalifa peke yake akaenda holiday, wengine hatuswali. Yule ambaye kwamba Mola wake ni wa Sheikh Khalifa peke yake akienda zake nyumbani, hijabu na mitandio ndo mwisho. Ila mata, mpaka lini? Wewe waiona hiyo roho baina jambaik yako? Wewe waiona hiyo roho ambayo kwamba iko baina mabega yako mawili, ni roho yako hiyo wewe? Kama kweli ni yako, izuie kutoka. Yauma yazuru malakal maut, izuie kutoka malakal maut akija kubisha hodi. Ikhwat alkiram, malhal malhal, suluhisho liwapi? Arrujuu ila Allah, arrujuu ila Allah. Awal shay at-tauba, jambo la kwanza ni kurudi kwa Allah jalla fi ula, na jambo la kwanza ambalo kwamba tutarudi nalo ni at-tauba. La pili, itibaa awamiri, kufuata maamrisho yake, kufuata maagizo yake. Tunaishi kwenye zama na amezisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sisi ndo tutaamua tutakwako min haulai alladhina kad wasafahum rasul bihadhihi sifat am la. Siku ambazo kwamba kushika dini itakwako ni kama kushika jamra kala moto. Siku ambayo kwamba tuba lilghuraba, ufanisi ni kwa wale ambao kwamba watakwako wanaonekana kwa wao ni washamba, wanaonekana wao kama ni wageni, wanaonekana kama wao ni wasafiri. Mufassirin wanafasiri ile hadithi ya tuba lilghuraba. Ghuraba ni kina nani? Watakako ni wale ambao kwamba dini kisharudi kuwa mpya, na ndiyo dini imerudi kuwa mpya. Leo mwenye kushikilia Uislamu aonekana tofauti. Leo wengi wanaeka ndevu si kwa sababu ni ndevu ni sunna, kwa sababu ni swag. Tusemeni kweli. Hujamwona mtu amenyoa ndevu, ameweka ndevu vizuri, lakini ampiga bonge la chinja. Hizo sunna vipi hiyo ndevu yako kama si swag? Maana hivyo ndivyo walivyo wale waimbaji na wachezaji sinema. Kudwa wetu Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena. Kudwa wetu sisi ni wacheza filamu, kudwa zetu sisi ni wacheza boli, kudwa zetu sisi ni wachezaji miziki. Hao ndo sisi tuwafuata kwenye TikTok. Ikhwatal kiram, siku hatuna haja kupambiana, tuambiane ni kweli hapa. Katika hizi siku zilizobakia mambo hayatakuwa mazuri, bali mambo yataendelea kuwa mabaya. Ni miezi 6 iliyopita kulikuwa kuna zalazil, earthquake Turkey. Juzi tu Maghrib, tena ya Maghrib si earthquake peke yake, bali na kimbunga ambacho kwamba hakina mwenzake, earthquake ya 6.8. Kuna picha subhanallah yatembea nafikiri kwenye mitandao, kijiji chini ya milima Atlas kumebaki kijiji, mji wote umekwenda umevunjika, kumebaki msikiti na nyumba moja. Imeandikwa pale, hiyo nyumba ni ya yule aliyojenga msikiti. Sijui tutajenga misikiti mingapi kila mmoja wetu kujiokoa na zalazil, kujiokoa na gharka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndio sifa ya akhiru zaman. Swali langu, hakuna vile tutazizuia zalazil, hakuna vile tutazuia gharka. Swali ni ikifika zilzal, ikifika hiyo gharka, ikifika hiyo fitna, ikifika hiyo mashakil, kaifa takun, utakuwa vipi wewe? Hal yudrikuka almaut wa anta mu'min am yudrikuka almaut wa anta ghafil amma awjadaka Allahu fi dunya liajli? Je, mauti yatakufika pindi wewe ni mu'min ama yatakufika pindi wewe umeghafilika sababu ya asli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuumba hapa duniani? Ikhwa, nyinyi mwajua kuja skuli, careers hizi tunazozungumza, ndio najua tuko kwenye model school, a highly esteemed institution. Nyinyi ni excelling students, mashallah. Nyinyi mtarajiwa na ndo matarajio yetu nyote mtakwenda university. Lakini mwajua hayo si malengo tulole. Hakuna kwenye kaburi utakuja kuulizwa na Munkar au Nakir, ulikuwa kwa graduate wewe? Hakuna swali kama hilo. Hakuna swali la je, ulikuwa kuna A wewe? Hakuna swali kama hilo. Kusoma ni pambo. Kusoma ambapo kwamba ni wajibu, nataka nifahamu na munielewe, ndio ujiulize wewe wafanya nini hapa duniani. Uwepo wako tangu baleghe mpaka sasa, wewe wafanya nini? Kusoma kwako ambapo kwenda kutakwenda kuulizwa ni ile ilmu ambayo kwamba itakujulisha Allah Jalla fi ula. Kuwa profesa, wallahi, kama umjui Mungu na mtume wake na hujui the basics of Islam, hauna maana na uprofesa wako wewe, potelea mbali bure kabisa. Kuwa daktari wa meno, mifupa, kansa, figo zote, lakini kama humjui Allah, kama humjui Rasul, kama hujui Uislamu, haujui arkanu sala, anta fashil rakam wahid, wewe umefeli namba moja. Na kila ukizidi ilmu ya dunia na huna ilmu ya dini, wewe ni katika wale ambao kwamba twawaita wenye kughafilika, kwa sababu umekuja umeshikamana na vitu ambavyo kwamba si muhimu, hautahesabiwa kwavyo vitu kama hivi. Lakini yauma alqiyama utakwenda kuulizwa kuhusu dini yako. La tazula kadama abdin mu'minin hatta yus'al an arba'a. Na katika mambo utakaoulizwa an ilmihi, ilmu yako ulifanya nini? Si ilmu dunia bali ilmu din. Utaulizwa kuhusu mali, min aina anfaqt, min aina iktasabta wa fima anfaqt. Utaulizwa, sote tutaka kuwa matajiri hapa, sote tutaka kuwa wanabiashara. Utakwenda kuulizwa hii senti ulizitoa wapi na ulizitumia kwenye nini? Utaulizwa an shababika, umeumaliza kwenye nini?
Kwenye taatullahi subhanahu wa ta'ala, ama kwenye nyinyi boys kufukuza wasichana na mapornography kwenye mitandao na nyimbo zote zitakazotoka wewe wazijua, wachezaji wote wewe wajua kwa majina na walinunuliwa pesa ngapi na timu gani. Lakini nikuulize kuhusu sahabatu rasulillahi, ma tadri anhum shay'a. Kadi kikuuliza kwenye ashar mubashirin bil janna, ma tadri anhum shay'a. Tukikuuliza kwenye arkanu sala, ma tadri anhu shay'a wa anta tusalli huna kula yawm. Madha tusalli? Kaifa tusalli? ايش الصلاة dha? Wasali nini ya akhui alkarim ikiwa wewe hujui arkanu sala, hujui wajibatu sala, hujui sunniyatu sala, hujui shurutu sala, kaifa tusalli? Na swala ndio ambayo kwamba twaifanya kila siku, haina budi. Sasa ikiwa hii swala ambayo kwamba twaiswali kila siku tuna jahal katika hii swala, je saumu? Je zaka? Je haji? Yote ni kwa sababu tumekosa kufahamu lengo, makusudio, sababu asili ya sisi kuletwa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ibada. Ikiwa wewe kila ambalo kwamba lenye kufungamana na ibada wewe hulijui, wallahi wujuduka kal adam, hayatuka kalmaut. Kama wewe hujui dini, uwepo wako na kutokuwepo sawa. Kama wewe hujui maisha yako na kufa kwako sawa. Indana ahya yamshuna ala al-ardh walakinnahum amwat liannahum laysa bainahum sila ila Allah wama yaarifuna din Allah. Tuna watu wanatembea, tunawaona wako hai juu ya ardhi, lakini wao ni mayit, kwa sababu la kwanza hawana sila, hawana connection, hawana mawasiliano na Mola wao. Kad inqata'a sila bainahum wa baina Allah liaji sui amalihim, kwa ajili ya maovu yao. Malhal qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hali ya kwanza tauba, almaghfira, manake sote wakosa, kullukum khata'un, nyoteni wakosa. Rasul asema wa khairul khata'ina tawwabun, na bora ya walokosa ni wale ambao kwamba watatubia. Tuanzeni na tauba awal shay, na ni amri. Tauba ni amri, tuambiwe tubu ila Allah. Nabii Allah ala lisani Nuh kwenye Quran, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfiru fi'lu al-amr, mghufirini Mola wenu, ama kwa hakika yeye ni mwenye kusamehe. Na wallahi tukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, mengi yatatengenea, lakini sisi hatumwombi Mwenyezi Mungu msamaha na twakithirisha madhambi. Hii ni dalili ya kibri. Hatutakuwa hatuna tofauti na Iblis. Shida ya kuto kutubia, shida ya kuto kutubia ni moja katika dalail al-kibr, ni katika dalili za kibri. Manake Iblis badala ya kutubia alimwomba Mwenyezi Mungu amweke, andhirni ila yaumin yub'athun. Badala ya tubia na shakosea tena, yaulizwa, mimi nimekuamrisha, kwa nini umekataa? Amwambia Mwenyezi Mungu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Subhanallah, ni umeniumba bana na moto, umemuumba yeye bana na mchanga, wewe siwezi msujudia mimi. Ala, Ndo akatolewa. Kwa hivyo ikhwata alkiram, na sisi bado ni wadogo, muda wa kujirekebisha, muda wa kubadilika, muda wa kuweza wewe kujifanyia kazi, bado muda upo. Tubadilikeni ya ikhwata alkiram, tuacheni kuishi kiholela. Wallahi, vile tunavyoishi sasa ndivyo tutakavyokuwa miaka 40 baada ya leo. Ndio maana unasikia katika watakaokuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhillu sha rajulun, aha, moja, angalia wote, taallaka qalbuhu bil masajid, moyo wake yani kama ambaye moyo wake untundikwa msikitini, yani hatoki msikitini, zote dini. Rajulun dhakara Allah khalian fafadhat aina, mtu ambaye kwamba alikuwa peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, machozi akamtoka, atakoko kwenye kivuli chake. Rajulani tahaba lillah waftaraqa alayhi, watu wawili watakaopendana kwa ajili ya Allah jalla fi ula, si kwa sababu wote wasapoti Arsenal, si kwa sababu wote watu wa marungi, si kwa sababu wao wanadeti masista, ama si kwa sababu wao wame exchange, mimi nakupa dadako ukanipa dadangu, lakini kwa sababu tahaba lillah, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-din ijtamaa alayhi, kwa hilo ndo likawaleta wao pamoja. Waftaraka alayhi, na mauti akawafikia wakiwa wao wako hali kama hiyo, hawa watakuwa kwenye kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Rajulun nadathu imra'atun dhatu jamalin wa malin wa mansibin wa qala inni akhafu Allah, atakayeitwa na mwanamke mrembo, senti, familia nzuri, aambiwe njoo utwae, aseme mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi hapa leo? Watoto wa kike ndio tongoza waume. Nimepambana na kesi moja, wallahi nimesikitika, maana mimi nina watoto wa kike watano, kwa hivyo yanigusa ya mtoto wa kike. Amekuwa na girlfriend wa kazini, baba amevunjika moyo. Yule mtoto anahojiwa, anaulizwa vipi, asema mimi nampenda yule kijana. Hata kujuta ya lile dhambi alilolifanya, asema yeye ampenda yule kijana. Hata tukikuozesha leo nyote mko skuli, mwapelekana wapi? Na wauliza wewe unataka girlfriend wewe? Musab, Mahmud, Jamal, Ali, Hamudi, Hamad, Hamid, Abdurrahman, Yaba, umpeleke wapi? Saraha uko form 3, peleke wapi? Ukamlishe kwa babako na mamako. Shenzi. Na wewe mtoto wa kike ati mimi nampenda. Penda nini? Ikhwa, mbona sisi tumekuwa hivi? Huyo mtoto wa kiume haoni tabu, haoni shida, na hivyo atatafuta mwingine, huyu sashamalizana naye kazi. Na wewe wa kike ati wampenda, tena sema mbele ya babake na mbele ya ammi yake na mbele yangu mimi kwako. Hata haya hakuna, yani kuona kuwa ninafanya ya akhi zina. Nyinyi mwajua zina, zina haddu, mwajua haddi ya zina, haddi ya zina nini? Kama hujaolewa fimbo 100. Hakuna ambaye kwamba alipigwa fimbo 100 akaishi. Kama umeoa dharb na mawe mpaka mauti, mpaka ufe. Hakuna alopigwa mawe yale, si Maiz radhiallahu anhu wala yule mwanamke Aljahmia Aljuhainia, wote walikufa. Yaum alqiyama motoni, Rasul anatembea, kuna wada zunat, kuna valley of the fornicators and adulterers, bonde La wazinifu ndo mahali pana adhabu mbaya zaidi, harufu inayotoka kwenye hiyo sehemu, kwa sababu saha wa moto hawatoka kwenye tupu zao zile walikuwa wakitumia kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kiyama harufu ya ua. Watu wa motoni wakiwasumbua malaika, malaika huambia mkiendelea kutusumbua tutawapeleka kwenye wadu zunat. Watu wanajirekebisha. Hiyo ndo sehemu unataka kwenda. Mimi nauliza kila siku nikifundisha mambo ya zinaa, wewe wataka kuzini, zinaa umezini, sasa wataka kutubia. Sasa hebu nieleze kwenye haya maisha leo utaleta toba kiasi gani ili Mungu akusamehe kutubia? Amesema Allahumma minna zini, Bwana Mungu nakuomba tauba. Hivyo astaghfirullah min zina, hiyo yatosha. Kumbuka wewe kusevu na yule ambaye kwamba hatapigwa mawe hapa, hatapigwa mijeledi 100 hapa, atafanyiwa yaum alqiyama, huingii peponi hata ukawa muslim, mpaka hada zina ufanyiwe. Usipofanyiwa duniani, kama hujaleta toba utafanyiwa motoni, ndo baadaye uingizwe peponi. Mara mia utuambie tukupigie sisi fimbo hapa, na nimekuambia hakuna alopigwa fimbo kaishi. Sasa wewe wataka kuzini, mimi nakueleza hivi, tauba ya zinaa ni lazima iwe sawa na ile adhabu yake. Adhabu yake ni upigwe mawe ufe kama wewe umeoa, ama upigwe mijeledi 100. Sasa wewe niambie, ni tauba gani utakayoleta ambayo ita balance equation ya mijeledi 100? Sababu nyie mjaoa ama yuko kashaoa hapa, unyoshe mkono. Sasa zile wafikiria kufungua zipu kijana wa Kiislamu na kuvua suruali yako ufanye maovu kama haya, waza wewe wenda kutana na katika wazinifu ndo watu peke yake yaum alqiyama, watu wawili watajulikaniwa siku ya kiyama, ile yaum alba'th, watu wawili. Mwadhini atakuwa kuna shingo ndefu, tajulikana yule alikuwa ni mwadhini. Mzinifu duniani tupu zitakuwa za waka moto. Sasa hebu niambie wewe wenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu ufanywe hukumu na tayari Abdallah na mwana Halima wa waka moto, wenda mwambia nini Mungu wewe? Ni kama unakwenda polisi na bangi. Hukumu gani wewe utaraji mbele ya Mola wako? Na ni mambo yamekithiri, yamezidi, na ni mambo yamekwako yanafanyika kwenye mitandao. Lakini tukumbuke kuna yaum alhisab na haiko mbali. Ni mkiona haya matukio ya mazilzala yanatokea, wallahi hayatokei ati kwa sababu ni zilzala tu, kuna na sababu. Mwenyezi Mungu haleti gharka ila ina sababu, hata watu wakiwa ni wengi Waislamu. Lakini leo sehemu ambazo kwamba Waislamu ni wengi ndo wao wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiweni katika kundi hilo ambalo kwamba limemsahau Allah Jalla fi'ula. Tukumbukeni sababu ambapo kwamba tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tubaki nao, arrujuu ila Allah, na tuanze na tauba. Ya pili tufate ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu tufate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaweza kujinasua kuishi maisha hapa duniani ambao kwamba tukiondoka tutapata husnul khatima na kaburi litakuwa kwa Jannat al-Firdaus, tukisubiri maandalizi ya yaum al-qiyama, pale ambapo kwamba tutakutana na Allah Jalla fi ula na tupatie vitabu vyetu fil yamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإن خير زاد التقوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء، نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allahumma nastaghfiruka wa natubu ilaik ya Ghaffar ya Tawwab, nastaghfiruka wa natubu ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna maghfirataka awsa min dhunubina faghfir lana wa tub alaina ya akram al-akramin innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal masir. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin, Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana. Allahumma ahdi shababana fi Sheikh Khalifa wahdi shabab al-muslimin innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif, الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير يا نعم المولى نعم المصير. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.